Wanaume wengi hawapendi wanawake wanaojitambua. Yaani wanaume sisi hatupendi wanawake wanaojitambua, yaani tunapenda wanawake ambao hawajitambui, mazezeta, akili hawana. Linapokuja swala la ndoa, ni watu wameunganisha miili yao, yaani ni mwili mmoja. Hauwezi ukawa na malengo yako binafsi ndani ya ndoa.
Je, ni kweli wanaume wengi hawapendi wanawake wanaojitambua? Yaani kwa maana dhumuni na mlengo wa wanaume au wanawake zao wawe dependent, yani wategemezi, otherwise wawe dominant, kwa maana ya kwamba watawaliwa au wategemea. Sasa mpaka Kelvin anazungumza hizi sentensi mbili ambazo zinaibua changamoto nzito ama utata mkubwa kwenye masuala ya ndoa. Ilikuwaje na Kelvin ameanzia wapi? Kwanza ninakuachia video full hapo mbele, ila ninaomba hizi concept tatu uwe nazo kichwani ili utakapomsikiliza Kelvin kwa dakika zake 4 ambazo ameelezea kuhusu kile ambacho anakifahamu kwa akili yake ndogo kwenye masuala ya ndoa, upate cha kuzungumza kwa upana mkubwa. Hivi kwa nini wanaume wengi hawapendi wanawake ambao wanajitambua? Yaani hofu na mashaka yao makubwa ni kitu gani? Jambo la kwanza. Lakini la pili, Kelvin amesema kama mwanamke au mwanaume alitaka kuwa na malengo kabla hajaoa, anatakiwa afanikishe malengo yake ili anapoingia kwenye ndoa awe ameshatimiza, na hakuna kuingia kwenye ndoa na kusema haya malengo yangu nilikuwa nimeandaa naendelea nayo. Na si kwa upande wa mwanaume, hata pia kwa upande wa mwanamke. Yaani kama ulikuwa na malengo kabla ya kuolewa, hakikisha unatimiza ili unapoingia kwenye ndoa, wewe mwanaume au mwanamke, hayo malengo yenu ni ya pamoja na yatasimamiwa na mwanaume. Sasa wanaume wengi huwa hawapendi wanawake wenye malengo, ama kuna namna huwa wanahitaji kuwa dominant, yani kuwatawala sana wanawake kwa mdhanio wa kwamba wao ndio head of family. Kwa maana yes, ni kweli head of family, lakini hata kama ni kichwa cha familia, ila upande wa mwanamke ni kama mshauri wa yale mambo ambayo mwanaume ana invest, ndio? Sasa inakuwaje sisi wanaume au nyi wanawake mna experience gani unaposikia kwamba wanaume huwa wanapenda kuoa wanawake ambao hawajitambui, yani mazuzu? How? Hebu tumsikilize Kelvin kuanzia mwanzo mpaka mwisho, halafu unipatie maoni yako kwenye masuala ya ndoa. Unahisi kuna kitu gani ama kuna haya ambayo Kelvin anazungumzia na mchango wako ni upi hasa? Make sure na like video hii kisha unafinya na subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. Baada ya kusema hayo, take a break kisha msikilize Kelvin kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
E bana, mambo vipi? Kuna clip moja nimekutana nayo Instagram. I think hii ni podcast wanafanya. Sasa kwenye hii podcast kuna dada mmoja anazungumza kuwa wanaume wengi hawapendi wanawake wanaojitambua. Yaani wanaume sisi hatupendi wanawake wanaojitambua, yaani tunapenda wanawake ambao hawajitambui, mazezeta, akili hawana. Nilichokielewa maana yake ni kwamba sababu ameongea vitu vingi vingi sana. Vitu vingi vingi sana. Akazungumzia pia kuwa na malengo binafsi. Yaani mwanamke kuwa na malengo yake binafsi. It's better, sio kitu kibaya. Lakini kitu kimoja ambacho kwa mimi tu kwa upeo wangu mdogo ninavyoelewa, upeo wangu mdogo sana, ninachokielewa ni kwamba ukishaingia kwenye ndoa, labda kama yeye anazungumzia mahusiano yale ya umeenda umerudi, umeenda umerudi, yale yani mahusiano tu ya kawaida ya kimtaani mtaani. Lakini kama anazungumzia swala la ndoa, kwa uelewa wangu mdogo nachoelewa ni kwamba linapokuja swala la ndoa ni watu wameunganisha miili yao, yani ni mwili mmoja. Hauwezi ukawa na malengo yako binafsi ndani ya ndoa. Yaani ukishakuwa ndani ya ndoa, malengo yenu yote yanatakiwa ni hiyo. Yaani kama wewe mwanamke ulikuwa na malengo yako binafsi, ulitakiwa uyafanye kwanza uyamalize, alafu ndio uingie kwenye ndoa. Kama wewe mwanaume ulikuwa na malengo yako binafsi, ulitakiwa uyafanye kwanza uyamalize, alafu ndio uingie kwenye ndoa. Mkiingia kwenye ndoa maana yake mnachanga kila kitu.
Mnachanga kila kitu. Na kwenye ndoa kichwa, yani kiongozi ni mwanaume. Kwa hiyo kwenye kuchanga ile mawazo yenu na malengo yenu na fikra zenu na ndoto zenu, anasimama mwanaume kuzisimamia hizo ndoto, kuyasimamia hayo malengo. Sio ujinga. Kuna wanawake wengi sana waliofanikiwa, wana pesa, wana hela na bado wanawatii waume zao na wako under control za waume zao. Kuwa independent sijui, kuwa mwanamke uliofanikiwa haimaanishi kuwa uwe top. Yaani kwamba mimi na malengo yangu na vision zangu na nini zangu. Uliingia kwenye ndoa kutafuta nini sasa? Na ndio maana ama sister du wengi ukiangalia hao ndo wanaoa vibenteni mjini hapa, kwa sababu still wanatamani kuwa top, kuwa leader. Mwanaume ambaye anajitambua, mwenye akili timamu kabisa, hawezi kuongozwa na mwanamke. Kwa hiyo akikutana na maalpha men kama sisi hawezi kutucontrol. Kwa end of the days inabidi watafute vibenteni, yani vibenteni wanaume ambao ni useless, wanataka kulelewa, kwa wawalee. Lakini wapo wanawake waliofanikiwa, wanawake wana mipesa yao, wako vizuri, wana maisha yao na still bado wanaheshimu ndoa zao, wanaishi na wanaume zao na wako under control. Under control. Elewa hiyo. Wanawake sasa hivi wanatafuta sana uhuru. Yaani wanaitaka ndoa lakini wanataka ndani ya ndoa wawe huru, yani waweze kupanga mipango yao, waweze kuwa na malengo yao, waweze kuwa na vision zao. Unataka ndoa ya nini? Wewe hutaki ndoa. Kama una malengo yako na vision zako, tulia kwanza. Zifanye, fanya mambo zako, zikishakaa. Ukishaziseto utaingia kwenye ndoa, wala usiwe na haraka. Wala usiwe na haraka. Huyu ametudhalilisha wanaume kusema kwamba wanaume tunapenda wanawake wasiojitambua, wasiojielewa. Hivi ni kweli wewe kuna mwanaume anataka mwanamke chizi? Wanaume tunataka wanawake wanaojielewa, wanaojitambua, kwa sababu ndio mwanzo wa mafanikio. Kiungo muhimu kwa sisi kufikia mafanikio ni mwanamke anayejitambua, anayejielewa, mwenye akili timamu, mwenye adabu na heshima. Acha kupotosha watu.
Nadhani tumemsikiliza Kelvin kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa mimi binafsi mawazo nilionayo, siku zote hakuna mwanaume ambaye anahitaji kumwoa mwanamke ambaye atamfanya kuwa mwanaume ni under control, yani mwanamke anakuwa juu, mwanaume anakuwa chini. Hilo swala ni swala ambalo haliwezekani. Japo yapo baadhi ya mahusiano, zipo baadhi ya ndoa ambazo mwanamke anakuwa anamtawala mwanaume, na hii inakuja pale ambapo kipato ama kiwango cha uchumi ama akili alizonazo mwanaume ndizo ambazo zinatengeneza hiyo situation. Sasa sijajua kwenye jamii nyingine ambazo mimi nimeshawahi kuziona na wewe ambazo naishi nazo, huu mkanganyiko unauwekaje? Kwa sababu kwa mujibu wa neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Biblia kwa wale wa Kristo, inasema hapo mwanzo Mungu alimuumba Adam, si ndio? Alimweka ili aweze kuitunza na kuimiliki bustani ya Eden. Baadaye Adam akaona mambo ni mazito, akaomba msaidizi wa kumsaidia. Manake mwanaume ndio ana uwezo wa kumcontrol mwanamke kwenye baadhi ya situations ili mambo yaweze kwenda, kwa sababu anasema ishi na mwanamke kwa kutumia akili. Je, wewe unaonaje? Lakini swala la mwanamke au mwanaume kuwa na malengo halafu ameingia kwenye ndoa, yani kabla hajaingia kwenye ndoa alikuwa na malengo fulani, then imetokea ameingia kwenye ndoa, yale malengo bado anayo. Je, ni ya kwake peke yake ama ni ya umoja kama jinsi ambavyo Kelvin anasema? Hebu tujadili hili swala ili kila mmoja ajifunze kitu kutoka kwa Kelvin na mawazo ambayo ametupatia. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Make sure na like video hii, kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell ili kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. See you until the next time, but you may comment by using English language if possible. Kibox Media family, they will respond it. Ciao.